Treni ya mwendokasi inayofanya safari zake kutoka jijini Dar es Salaam kwenda jijini Dodoma ililazimika kusimama kwa saa kadhaa maeneo ya Ngerengere usiku kuamkia leo Septemba 10, 2024, na baadhi ya abiria wakajirekodi video wakionyesha kwamba wamesimama katika eneo hilo. Shirika la Reli Tanzania TRC limeomba radhi kwa abiria kutokana na kuchelewa kwa safari kulikosababishwa na changamoto zilizo nje ya uwezo wao, ambapo wamesema sababu ya kusimama huko ni pamoja na kusubiri kupishana na treni iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mbaruk ameambia Ayo TV ya kwamba namnukuu, baadaye changamoto zilitatuliwa na huduma za usafirishaji ziliendelea kutolewa kama kawaida. TRC inaomba radhi kwa changamoto zinazojitokeza na inaahidi kuendelea kuzifanyia kazi.
Niko live na watu karibuni 171. Ndani ya muda mfupi tu wote ambao wana comment ili jambo ambalo linaendelea. Serious hapa. Umeona? Umeona watu ambao niliokuwa nao hapa.
Wanatusikia?
Hapa mimi niko live. Bayana. Abiria wote tuko chini. Goma limebuma, hakuna mtoto, hakuna mkubwa. Goma ile hapa limebuma.
Malizia taarifa yenyewe hatujapewa kwamba shida nini.
Nadhani umemsikia Mwamba anakuambia taarifa tujapewa.
Taarifa hatujapewa, hatujui shida nini mpaka sasa hivi.
Hatujui shida ni nini. Mpaka kieleweke.
Sasa huo sio ustaarabu, kwa sababu hii hapa ni high quality ya matawi ya juu, ndio maana ikaitwa treni ya mwendo kasi. Lazima tupewe taarifa kwa maana kuna shida ambayo bado.
Hata miezi mitatu mitano bado.
Nani anakuambia poleni hapa? Anakuambia poleni, anakuambia poleni sana.
Tumetoka saa ngapi? Saa 10 na dakika 4 ndo tumetoka Dar.
Sasa
Mpaka sasa hivi tuko Ngerengere hapa.
Nakwambia sinema zetu hakika zinakuwa ni kweli, yani kama sinema vile, unaweza sio watu wadanganya.
Chukue simu.
Uko wapi? Uko wapi? Hii katikati Ngerengere nadhani katikati ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na mkoa wa Pwani na Morogoro. Ya, kuna shida, kuna shida.
Nasikia brother.